Asante. Lakini cha kujiuliza ni kwamba kama ulivyoeleza kwenye suala la uhuru kwamba uhuru, kwa sababu mada yetu inasema miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, nini maana ya uhuru? Kwa hiyo tunahitaji kujua nini maana ya uhuru, lengo na madhumuni na uhuru wenyewe kufanyika, kupatikana kwa uhuru. Lakini kweli kama ni tunazungumzia miaka 60 ya uhuru, tuna uhuru wa kuishi mtu anapotaka, tuna uhuru wa kufanya ibada, tuna uhuru wa kufanya maamuzi ya kumchagua tunayemtaka na kumkataa tunayemtaka, tuna uhuru wa kutoa maoni kupitia vyombo vya habari, tuna uhuru wa kusema, kueleza, kutoa joto letu. Tunao uhuru huo baada ya miaka 60? Swala hili nataka nikuulize wewe. Je, tunakidhi haja ya uhuru tulionao?
Hilo si nimelijibu dada Salma.
Nafasi yetu ikoje? Umelijibu, nafasi yetu ikoje? Kwa kiwango gani au nini kifanyike ili tuwe na huo uhuru ambao kwa miaka 60 tuweze kujivunia?
Nimesema tumeondoka kwenye misingi ya uhuru. Tumeondoka kabisa. Ndio maana hatuambiwi mambo ya uhuru, tunaambiwa, tunasomewa orodha ya majengo na barabara na miradi ya maji. Azifu Wajerumani na Waingereza hawakujenga barabara na reli na vitu vya aina hiyo. Kwa sababu tumeondoka kwenye misingi ya uhuru. Kwa hiyo wajibu wetu ni kupigania uhuru wa pili. Ndio ninachosema. Turudi kwenye misingi ya uhuru, tupiganie a new rebirth of freedom. Turudi kwenye hiyo misingi, misingi ya haki, usawa na utu.
Naam. Sawa sawa, asante sana. Haya, ukumbi uwazi kwa anayetaka kuchangia, kuuliza na kutoa maoni yake. Karibuni sana.
Salma, naweza kuuliza swala
Karibu sana.
kabla sijalisahau?
Haya.
Mheshimiwa Lissu, nakuita mheshimiwa sio jambo kubwa, nishazoea, lakini kusema kweli nakupenda hasa, nakupenda, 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 na Mungu kila siku nakuombea kujalia afya njema na maisha marefu, uweze kuikomboa nchi yako among other things. Ushanifahamu? Kuna watu wengi nawapenda humu, lakini nikwambie tu, kila wakati mtu ukimpenda umwambie. Unajua kuna saa nyingine ambacho kitu tunajifunza duniani ni kwamba unaweza ukazaliwa sehemu au nchi, maanake huombi, ina Mungu ameshakuandikia kuzaliwa kwenye nchi fulani, lakini ni kwamba unaweza ukajikuta kama uko mbele ya wakati, ahead of time. Na Mheshimiwa Lissu, hata Mr. Mohamed ambao wanaishi Afrika, ushaona wako mbele ya wakati, na kitu kama hicho usishangae ukiwa unapata tabu, ukiwa ndo kama hivyo utajikuta unaweza ukafungwa, unaweza ukapigwa risasi, unaweza ukaonekana adui of the state and this and that. Umeielezea vizuri nini uhuru manake, ushanifahamu? Lakini ni kwamba umeelezea misingi ya uhuru, umeelezea vizuri ambayo inatakiwa kila nchi ipo. Mimi suala langu ni kwamba mwaka 1961 kupatikana uhuru wa Tanganyika tuseme, hii misingi ulioielezea hasa kiuhalisia in practice ishawahi kutekelezwa in practice? Ishawahi? Maanake unasema unapiganiwa uhuru wa mara ya pili, kwa nini usiseme unapiganiwa uhuru wa mara ya kwanza? Kwa nini nakuuliza hivi? Kwa sababu hivi ambayo hasa bara watu wengi hawajui, kwa sababu kuna ile tabu bara, usiseme zaidi hata kuliko sisi wa Zanzibar. Tunaweza sisi tukasema hata tukiwa saa nyingine umewekwa gani kwenye kichwa, lakini kuna vitu tunavizungumza ambavyo bara wenzetu ndo kabisa wazungumzi. Sikiliza, wakimbizi walomkimbia Nyerere wapo, na nishakutana na mmoja, nishakutana naye ambayo keshamfanyia maandamano Nyerere mbele ya Waswedish.
Maandamano kabisa mbele ya Swedish, na mwenyewe Nyerere akamjibu kama unaweza kufanya hivyo kwa sababu uko hapa na tulitumia resources zetu kufundisha watu kama nyinyi, ndio maana mnaweza mkafanya maandamano kama hapa. Tena maandamano alikuwa peke yake, lakini alikuwa yupo Sweden, kwa hiyo sijamuona akifanya, lakini namjua mtu gani, ni mkimbizi Nyerere. Kwa hiyo swala langu inakuja huo, hiyo misingi ya mwanzo ishawahi kutekelezwa? Na kama ilitekelezwa huko Tanzania imetekelezwa lini? Yaani huo unazungumza wewe, utu, usawa, haki, yani expression, nini ilikuweko lini Tanganyika? Lini ilikuweko? Wakati wa Nyerere ilikuweko?
Asante Aisha. Naam.
Hilo swali ni sio gumu sana kujibu. Kama umenisikia nani nilipokuwa nazungumza, nimesema ndani ya mwaka mmoja wa uhuru, ndani ya mwaka mmoja wa uhuru tulianza kuondoka kwenye hiyo misingi ya uhuru. Tengeneza katiba ambayo ikatengeneza urais wa kifalme, madaraka yote yakapelekwa kwa rais, yote. Katengeneza sheria ya kuweka watu kizuizini bila kuwashtaki kwa kosa lolote. Hiyo sheria tuliitoa Ghana. Waingereza na wakoloni na ubaya wao wote, na Waingereza walikuwa wakandamizaji kweli kweli, kulikuwa na masheria ya kishenzi kweli kweli, lakini Waingereza hawakutunga preventive detention law. Lakini ndani ya mwaka mmoja wa uhuru Nyerere akawa ametutungia sheria ya kuweka watu kizuizini bila kuwashtaki kwa kosa lolote. Watu hawaelewi maana ya kuwekwa detention. Unachukuliwa na watu wasiojulikana, unapelekwa kusikojulikana, hutuhumiwi kwa kosa lolote, hupelekwi kwenye mahakama yoyote, huonani na mwanasheria au ndugu yako yeyote. Basically unafichwa na utafichwa huko kwa muda wote ambao rais atataka. Hii ilifanyika mwaka 62, mwaka mmoja ndani ya uhuru. Kwa hiyo hiyo misingi ilianza kusalitiwa immediately baada ya uhuru. Lakini kusema hivyo haina maana kwamba haikuwepo, haina maana kwamba tusizungumzie. Tunahitaji kuizungumza na kuielewa na kuelewa jinsi ilivyosalitiwa ili tuweze kujipanga vizuri zaidi kuipigania na kuirudisha. Haya mapambano ya katiba mpya kwa sura nyingine ni mapambano ya kurudisha nchi katika misingi yake ya uhuru. Ndio maana ya hii katiba mpya. Ndio maana tunazungumza rais apunguziwe madaraka aliyonayo. Ndio maana tunazungumza serikali iwajibike. Ndio maana tunazungumza bunge liwe na nguvu, mahakama ziwe huru, sisi wenyewe tuwe huru. Ndio maana tunazungumza tume huru ya uchaguzi, kwa sababu yote hii ilikuwa misingi ya nini? Ilikuwa misingi ya nani ya misingi ya nani ya uhuru. Kwa hiyo ilianza kusalitiwa soon after independence.
Asante sana. Asante sana Mr. Lissu kwa ufafanuzi huo. Haya, mwingine mwenye maoni, mwenye swali, Mr.
Mimi nitamuuliza.
Shamis, karibu.
Asante sana kaka Lissu, nakusalimia na nashukuru na wengine wote waliopo humu. Mimi kitu ambacho nitataka kumuuliza kaka Lissu, kwa nini balozi zetu, mimi niko ughaibuni miaka 20, kwa nini balozi zetu zinasherehekea uhuru wa Tanganyika kuwa uhuru wa Tanzania, wakati Tanzania ninavyojua kutoka 1964 haijawahipo kutawaliwa?
Sasa hii hatuoni kwamba hata balozi zetu zinahusika katika kupotosha historia ya Tanzania na kuipotosha dunia kwamba Tanzania inasherehekea uhuru wake wa miaka 60?
Kwani wewe kaka Shamis, au mabalozi anaweka nani? Eh?
Ni CCM.
Au mabalozi mmewaweka nyie? Eh?
Wameweka wenyewe CCM.
Ndio. Sasa CCM haitaki kusikia habari ya Tanganyika, haitaki kusikia habari ya Zanzibar huru. Kwa hiyo wanafikiria wakificha Tanzania Tanganyika, na nyie Wazanzibari mtaridhika, eh? Kwa sababu mtaambiwa kwanza Tanzania yenyewe imejifuta. Tanganyika imejifuta. Tanganyika haijajifuta, Tanganyika ndio Tanzania.
Sawa sawa. Haya, mwingine Mr. Fundikira anataka kuongeza kitu?
Mimi nina swali.
Haya, karibu.
Asante. Kwanza nilitaka nashukuru sana Dasama.
Karibu Benito.
Nilikuwa nataka kwanza nimuombe mheshimiwa kaka yangu Tundu Lissu kama anaweza kutuadjustia kidogo hii mic yake au kama anatumia earphones basi aziadjust kidogo ili tumsikie vizuri sana. Inakuja na mwangwi kidogo, sijajua kwa nini. Haya, baada ya hilo nilikuwa nataka kuuliza hili swali. Baada ya kumsikiliza vizuri sana mzee wetu Mohamed Saidi pamoja na kaka yetu Tundu Lissu, tumesikia kwamba kulikuwa kuna watu wasomi sana, watu ambao walikuwa wakijiweza, watu ambao walikuwa mstari wa mbele kwenye mapambano ya kutafuta uhuru. Sasa na mpaka tukafikia kupata huo uhuru kwa kumtanguliza Nyerere kama ndio kiranja kwa ajili ya kuyafikisha hayo madai ya uhuru. Na baada immediately after kaka yetu Tundu Lissu ametuambia hapa ile dhima na ama azma ya kudai uhuru ghafla ikabadilika na mtu mmoja akajirundikia mamlaka yote ya kiutawala. Sasa ninajiuliza hawa watu wengine ambao walikuwa wakimsupport na waliotengeneza hizo mikakati heka heka na sarakasi zote mpaka uhuru ukapatikana, walikuwa wapi wakati Nyerere na kikundi chake kidogo wakifanya hayo mabadiliko na hatimaye hata kujikusanyia hizo nguvu ambazo baadaye zikaja zikanyong'onyeza hizi taasisi zingine na pamoja na kuwapoteza hao washiriki wengine kwenye heka heka na harakati za uhuru, wakapotezwa kabisa kwenye historia na hatimaye tukabaki tunamfahamu mtu mmoja tu kwamba ndio aliyekuwa kinara na mpigania uhuru pekee wa Tanganyika na historia ikaendelea vivyo hivyo mpaka tukaja tukafikia kwenye muungano. Najiuliza, yani napata shida kidogo kuelewa, yani kama vile kama palitokea kama ghafla sana hii kufutika kwa hawa watu wengine katika historia, as if kama na wao walikuwa ni part and parcel ya hiyo conspiracy ya kubadilisha matakwa yao pasipo wao kujua, ili hali wakijua. Sasa nachanganyikiwa, najiuliza kwani ni nini kilitokea? Labda kama kaka yetu Tundu Lissu anaweza akatusaidia kuelewa ni nini kilitokea cha ghafla sana hata mpaka ikafikia hiyo ilivyofikia. Nakushukuru sana.
Asante sana. Karibu Mr. Lissu, swali lako hilo. Kama ambavyo mapinduzi yalivyotokezea, wale watu ambao wameshiriki mapinduzi hawakutajwa, hawakuwa wanathaminiwa, hawakuwa wanajulikana mchango wao, wakaenda wakatafutwa watu wengine wakawa wanatajwa kwamba wao ndo walioinjinia mapinduzi pamoja na jemedari.
Asante sana. Mimi sina majibu yote kwa kweli. Nisichukuliwe kwamba ninajua kila kitu kilichotokea na sababu zake, lakini haya mambo yameandikwa kwa kiasi na yameandikwa kwenye vitabu vingi tu vya kisomi. Kitu gani kilitokea mara baada ya nini ya uhuru. Kwanza kabisa tunapata uhuru tukiwa na mfumo wa demokrasia ya kibunge, tukiwa a parliamentary democracy. Na parliamentary democracy, mkuu wa nchi ni governor general anayemwakilisha malkia, lakini huyu ni figurehead tu, sio mtu mwenye mamlaka yoyote ya maana ya kiserikali kama alivyo constitutional monarchy yoyote. Mwenye mamlaka ya kiserikali ni waziri mkuu Nyerere na baraza lake la mawaziri. Lakini chombo kikuu cha mamlaka katika nchi ni bunge, kwa sababu bunge ndilo linalomteua waziri mkuu na bunge ndilo linaloweza kumwadabisha waziri mkuu kwa kumpigia kura ya kutokuwa na imani naye na kumlazimisha kuondoka madarakani, kujiuzulu. Kwenye mfumo huo wa demokrasia ya kibunge, mahakama ziko huru kwa sababu majaji na watumishi wengine wa serikali ni watumishi wanapatikana kwa utaratibu ambao hauingiliwi, sio utaratibu wa kuteuliwa kama huu ambao ulikuja ulioingizwa mwaka mmoja baadaye. Kwa ile system ya ile katiba ya uhuru haikuwa katiba iliyompa waziri mkuu mamlaka mengi sana, na kulikuwa na udhibiti na checks and balances kila mahali. Na kwa sababu bunge lilikuwa na nguvu, ile habari ya bunge kuwa na nguvu ilimtisha sana Mwalimu Nyerere mwanzoni kabisa. Ile habari inayoitwa kwenye historia yetu, tunafundishwa kwamba Mwalimu Nyerere alijiuzulu waziri mkuu ili kwenda kuimarisha nini? Kuimarisha TANU. Haikuwa kwenda kuimarisha TANU. TANU ilikuwa na shida gani wakati ilikuwa na miaka 7 tu, na ilikuwa imeshinda uchaguzi mwaka uliopita, imeshinda viti 70 kati ya 71. TANU haikuwa na shida yoyote. Alichoenda kufanya Mwalimu baada ya kujiuzulu waziri mkuu ilikuwa kwenda kupanga mapinduzi ya kikatiba. Mapinduzi ya kikatiba. Mara tu baada ya kujiuzulu, serikali alimwachia Kawawa, serikali ikaleta waraka wa Tanganyika kuwa jamhuri. Waraka mweupe, Government White Paper on Tanganyika Republic. Sasa kwenye ule waraka Mwalimu, uliandikwa na Mwalimu by the way, na wanasheria wake kina Roland Brown. Kwenye ule waraka Mwalimu anaeleza kwa nini tunataka kuwa jamhuri. Anasema kwamba tunataka kuondokana na ufalme. Tanganyika imegeuzwa kuwa nchi ya kifalme wakati sisi hatukuwa chini ya ufalme, ambao ni uongo kwa sababu tuliingizwa chini ya ufalme mwaka 1920. Sasa anasema kwamba hatukuwa chini ya ufalme tangu tulipokabidhiwa kwa Waingereza, tumepata uhuru, tumewekwa chini ya ufalme. Hoja yake kwenye Government White Paper. Lakini hoja kubwa ambayo anaizungumza kwenye white paper ni kwamba tunataka rais kwetu sisi, anasema maneno yake, kwetu sisi madaraka ya rais, madaraka, heshima na hadhi ya rais haitofautiani na madaraka, hadhi na heshima ya mfalme au ya chifu wa kabila. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba rais anayependekezwa kwenye serikali ya jamhuri anatakiwa awe na hayo madaraka, heshima na hadhi isiyokuwa tofauti na ya mfalme au ya chifu.
Sasa ni mfalme wa aina gani ambaye Nyerere alikuwa anamzungumzia kwenye waraka mweupe wa serikali ya Tanganyika? Sio mfalme wa kikatiba kama wa Uingereza, manake mfalme wa Uingereza ni jina tu, ni debe tupu, linatika kweli lakini ni debe tupu. Madaraka hayapo kwa mfalme wa Uingereza au malkia. Kwa mfalme anayemzungumzia Mwalimu katika waraka mweupe wa serikali ya Tanganyika ni mfalme wa aina ya yule Louis wa 16 aliyepinduliwa na mapinduzi ya Ufaransa, yule wafalme wa karne ya 17 na 18 ambao walikuwa na absolute powers, ambao walikuwa na mamlaka yasiyokuwa na kimo, yasiyokuwa na udhibiti. Chief anayemzungumzia Mwalimu Nyerere sio machifu hao waliopachikwa na Waingereza na Wajerumani baada ya ukoloni. Ni machifu kama walivyokuwa kabla ya ukoloni, walikuwa na absolute powers. Kwa rais anayezungumzwa katika waraka wa serikali ya Tanganyika wa Jamhuri ni rais mwenye mamlaka ya aina hiyo. Sasa hiyo habari ilileta ugomvi sana bungeni, ilileta ugomvi sana bungeni. Kulikuwa na mvutano sana katika kumbuka lilikuwa ni bunge la tano. TANU ilikuwa na wabunge 70 kati ya 71, na huyo wa 71 Chief Herman Sarawat naye alikuwa mwanatanu vile vile, ila aliingia bungeni kama mgombea binafsi. Lilikuwa bunge la wanatano, lakini bado wabunge walipinga sana haya mamlaka makubwa aliyokuwa anapatiwa rais kwenye hiyo katiba. Na Mwalimu ndio pale alisema, nani maneno yake maarufu sana anaambiwa Mwalimu, mbona unajitengenezea mamlaka yasiyokuwa na mipaka haki za binadamu mbona hakuna? Mwalimu akasema tunataka katiba ya Tanganyika iwatumikie watu wa Tanganyika, sio watu waitumikie katiba. Hatuwezi tukajitengenezea koti la chuma hatuwezi tukajitengenezea koti la kikatiba la chuma hata kama tunalitengeneza sisi wenyewe. Maana yake ni kwamba msiniwekee vizingiti, msinibane. A constitutional straight jacket ya karne za zamani za Ulaya zilikuwa ni mavazi ya kunini, ya kubana kweli kweli. Msiniwekee vitu vya kunibana kikatiba, hata kama ni katiba yetu wenyewe. Na akazungumza kwamba msijali, tunachotaka kujenga, tunataka kujenga maadili ya taifa. Ile habari ya national ethic, tunataka kujenga maadili ya taifa ili tuwe tunaongozana bila kushurutishana na mambo ya katiba na sheria. Badala yake tufanye mambo kwa mujibu wa maadili yetu. National ethic ilikuwa ni hoja ya kukataa kufungwa kwenye makoti ya chuma ya katiba. Sasa wabunge, kumbuka, walikuwa ni wabunge watano, na huyu anayezungumza maneno haya ni mwenyekiti wao, wakamkubalia. Katiba iliyopitishwa, katiba ya Jamhuri, ikampa rais mamlaka ya kuvunja bunge, ikampa rais mamlaka ya kuteua wabunge, ikampa rais madaraka ya kuteua kila mtu, majaji, mawaziri, watu wajumbe wa tume, kila mtu ambaye anaweza akawa na cheo chochote cha maana katika nchi hii akawa ni mtu wa rais. Kwa hiyo kujibu swali la kaka Fundikira, yalifanyika kwa ghilba. Ukiangalia ule waraka wa Jamhuri ulikuwa na ghilba nyingi sana. Mambo ambayo yanazungumzwa kwenye waraka, kuna upande ambako wanasema kabisa lengo ni kuimarisha bunge, lakini ukiangalia mapendekezo ya katiba ni kuvunjavunja bunge. Lengo ni kuongeza udhibiti. Ukiangalia kwenye mapendekezo ya katiba ya Jamhuri, lengo ni kuhakikisha kwamba rais anawajibika kwa Mungu wake tu. Kwa kulikuwa na ghilba nyingi sana, na wataalamu wasomi wengi wa historia ya kipindi hicho Wamesema kwamba Mwalimu aliweza kupitisha hayo pamoja na mengine kwa sababu ya ile nini, personal integrity yake. Mwalimu alikuwa na nguvu, alikuwa na hoja sana za nini, za kisiasa. Alikuwa anaaminika sana na wanachama wa TANU. Kumbuka ndiye aliyeongoza harakati za kudai uhuru. Kwa alikuwa na anaaminika sana na nini na wananchi na especially wanachama wa chama chake. Ndio maana mambo haya yakapita, lakini kulikuwa na ubishi mkubwa sana ambao hata Pius Msekwa ambaye alikuwa ni katibu wa bunge wa kwanza mwa Afrika. Pius Msekwa ameandika kwenye kitabu chake kwamba hilo bunge la uhuru lilikuwa bunge gumu sana, lilikuwa bunge ambalo lilikuwa ni moto moto kweli kweli, lakini ndio hivyo Mwalimu akafanikiwa kupitisha mambo yake, and the rest is history as they say.
Karibu na dada Aisha, karibu kwa ufupi, manake tunakaribia kufunga.
Mr. Fundikira, you done? Alisema atajibu yeye.
Asema ongee wewe kwanza, amekupa wewe nafasi.
Yeah. Okay, mimi nilikuwa na swala kwa Mr. Mohamed, umesema natusikia Mohamed Said, ya?
Naam.
Alizungumzia namna ya habari ya Waislamu kutolewa kwenye history especially kwenye Tanganyika, lakini swala langu linakuja kwamba hii ni moja katika strategies za missionaries mpaka yani kwenye sizungumzii kama Wakristo kama Waafrika wakina Nyerere au nazungumzia actually swala langu nakuja wale missionaries kwa sababu ninavyofahamu mimi missionaries walikuwa ni watu hatari zaidi ya wakoloni wenyewe, kwamba ilikuwa kwamba missionaries kwanza wanakuja kwenye nchi wao kutizama vipi, kisha ndo wanawapa go ahead colonies. Kwa hiyo ukweli ni kwamba missionaries walikuwa ni wahatari, watu hatari zaidi, lakini si watu wa pale kwenye nchi walikuwa wanajua, lakini theoretical wenyewe walikuwa wamejipanga hivyo. Missionaries kwanza, mkoloni baadaye. Ikisha zile inakuja ndo kama propaganda wanatumia za kwenye nchi kwamba imekuwa vile hiyo Tanganyika ndo ikaleta mpaka vile mambo ya kugawanyika, labda ile Kenya, Mombasa ile ikaenda Kenya, au labda mpaka mapinduzi ya Zanzibar. Yani nauliza tuna wonder kama hiyo moja imechangia kwenye mambo kama hayo. Shanifahamu? Suala langu la pili linakuja kwa Mr. Lissu ni kwamba alizungumzia uhuru ni watu. Katika mikutano iliyojaliwa ku take part, hii ni point muhimu sana naizungumza kila wakati kwamba uhuru si vitu, uhuru ni watu. Ushaona, lakini inakuja suala langu nimemwambia kama he is ahead of time, yuko mbele na wakati. Ni kwamba hawa wanazungumzia uhuru ni kama vitu inavyosomwa vile, tumefanya hivi, tumejenga hivi, tumejenga hivi, lakini sio uhuru. Kujenga kwa kweli sio uhuru. Uhuru ni vitu ambavyo tulivyozungumza sasa hivi, lakini swala ni kwamba mtu uko mbele ya wakati. Hawa wanazungumza vitu kama hivyo, wanajua nini hasa maana ya uhuru? Maanake unaweza ukamlaumu mtu kitu ambacho saa nyingine hajakijua hasa nini maana yake ya ndani au impact kwamba uhuru sijawapa watu sana, hajajua bado zile athari zake zitowapa wale watu on the long run kwenye future ya wale wananchi wenyewe, kwa sababu kama hawajapata uhuru kamili, hata ujenge nini, kama vichwa havijakuwa makini, unachokijenga hakina maana tena, kwa sababu waendeshaji nchi ni watu, sio vitu. Hata vitu vitahitaji kuendeshwa na watu, hata innovation au economy, kila kitu ni watu. Lakini suala kwamba do they know what it means huo uhuru wenyewe? Yeye anafikiria wanajua au kwamba wameenjoy tu yale madaraka kiasi mtu anasema vitu namna ile kuambia watu, lakini maybe hajajua ya foundation nini maana uhuru.
Asante sana Mr. Fundikira au ajibu kwanza.
Naona kaka Lissu ameulizwa swali hapo kama anataka kujibu.
Ah, haya. Mr. Lissu karibu.
No, hilo swali gumu sana kwamba Hawa watu wanajua maana ya uhuru au wanapenda madaraka? Mimi nafikiri wanafahamu maana ya uhuru, na hiyo maana inawatisha sana, inawatisha kweli kweli, kwa sababu uhuru maana yake ni kwamba hawawezi wakafanya mambo ambayo wamezoea kuyafanya kwa namna ambayo wamezoea kuyafanya bila kuhojiwa. Uhuru maana yake ni kwamba wahojiwe. Uhuru maana yake ni kwamba wapingwe. Uhuru maana yake ni kwamba wawajibishwe pale inapobidi, ikiwemo kuondolewa kabisa madarakani. Na uhuru wa aina hiyo unawatisha sana. Kwa hiyo nafikiri wanafahamu. Ndio maana hawauzungumzii huo kabisa, hawauzungumzii as if haupo, wakati ndio ulikuwa misingi kama nilivyoonyesha, ndio ilikuwa misingi ya uumbaji wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi naamini wanafahamu. Nitashangaa sana kama hawafahamu.
Asante sana. Haya, Mr. Fundikira, uwanja wako.
Asante dada Salma. Mimi nilikuwa nataka nirudi katika maswali yote mawili ya kaka Benito na dada Aisha na kuongezea kaka Tundu Lissu anachozungumza. Kihistoria ndio maana mimi nilipata bahati, mambo mengi yanayozungumzwa humu yamo katika waraka zilizoandikwa, nyaraka zilizoandikwa na vitu vyote, lakini mimi nilipata bahati, nilipitia kuwaona wazee ambao walikuwa wamehusika katika kila kitu. Nimekulia Tabora kidogo na Dar es Salaam, lakini nilipokuwa nikirudi Tabora nilikuwa napewa taarifa nyingi sana na nilikuwa nikizirekodi tu kwa sababu kwanza hazikuandikwa. Nitajibu hili swala la power. Alipata wapi power kiasi hiki mtu huyu mmoja akaweza kufikisha jamii mpaka hapa ilipo, na fikra zake zimenasa, hazitoki kwenye miongoni mwa watu? Nitakuelezeni vizuri, lakini kitu kikubwa tuangalie neno la Kiingereza linalosema the elephant in the room, yani tembo waliomo ndani ya chumba halafu hatumuoni. Hicho ndo kitu nilichokuwa nimeambiwa hasa na babu yangu. Alikuwa akinieleza, anasema Julius, alikuwa akimuita hivyo Julius, na watu wengi hawamtumii jina lake Julius, wanamuita Nyerere Nyerere, kwa sababu ilikuwa vile vile ni tactic nyingine kwamba unapomwita Julius anajulikana huyu Mkristo, na watu wengine wangeweza kumnyanyapaa katika imani zingine. Kwa hiyo aliitwa Kambarage Nyerere kwa makusudi hiyo, lakini pawa yake ameipata wapi? Pawa yake ameipata katika hilo ninalotaka kusema la huyo tembo aliyoko chumbani na hazungumziwi kabisa. Nyerere Julius alikuwa ana taasisi kubwa sana iliyokaa nyuma yake, na ni taasisi yake ya kidini Katoliki. Mimi kama mtoto wa Tabora nafahamu vizuri, ni taasisi kubwa sana ambayo tunayo kule kwetu sisi, ina kila kitu kule na imesimamia vitu vingi sana. Sasa katika hii taasisi Nyerere alikuwa ana watu wanaitwa mentors, sijui kwa Kiswahili wanaitwaje mentors, watu waliokuwa wakimuendeleza katika elimu yake ya utawala. Yeye alikuwa hayajui yote haya aliyoyafanya isipokuwa kupitia mamento. Nitaeleza kidogo historia tu ya Katoliki kama taasisi. Ndio walikuwa watawala wa kwanza waliokuwa na uwezo wa kutawala dunia hii. Mpaka hivi ninavyokuambia, ukienda katika nchi zote za magharibi, elimu unayoona inatolewa inatoka kwenye taasisi hii. Yaani mtu aliyekabidhi, taasisi iliyokabidhiwa elimu ya mwanadamu ya mwananchi wa nchi hizi zinazoitwa zimeendelea, inasimamiwa na taasisi hiyo. Taasisi hii ina nguvu sana, ndio maana unaona hawa marais hata wa Marekani au wapi wanapopewa utawala lazima waende wakamuone Papa, lazima wapewe approval. Sasa hili neno lake unaosikia ya mtu anaitwa Julius. Unajua Julius alikuwepo emperor anaitwa Julius nani? Caesar. Sio hili jina lilitolewa deliberate, sio kwamba kuna nini, ni calculated. Na ndio maana akaja kutawala kama emperor kama unavyomuona. Yaani alikuwa huyu akija, tulikuwa tunaambiwa sisi leo rais anakuja Tabora, basi rais magari yake yataelekea Ikulu, lakini yeye alilala katika monastery za mafadha. Huko ndio alipokuwa akipata utatuzi wa matatizo yake yote. Nitatoa tu historia ya kwanza ambayo haizungumziwi sana, ya mwanzoni kabisa mwaka 1958 mpaka leo huko Mnara Tabora. Nyerere alilia katika mkutano. Mkutano huu ulikuwa aliuzungumzia kidogo mzee Saidi, kaka Mohamed Said alizungumzia kwamba wakina Sykes walikuwa wanataka kura kwa mtu mmoja. Sasa ile ilikuwa inawasumbua kwa sababu katika ukifanya hivyo ina maana hakuna chama kitakachoshinda isipokuwa kile cha Waafrika, kwa sababu Waafrika wengi, na chama cha Waafrika cha Taifa cha Umoja wa Afrika wa Taifa wa Tanganyika TANU, ikawa imeomba maombi hayo, hayo maombi hayakupendekezwa na watawala. Kwa hivyo watawala wakatoa suggestion yao. Kitu hiki kwa kinaitwa tripartite. Tripartite ni kwamba wazungu walisema hapana, kulikuwa kuna makundi katika udaraja wa wananchi wa Tanganyika. Kulikuwa kuna wakati huo ni kama apartheid, kwamba wazungu japo walikuwa wachache, wao ndio walikuwa wa tabaka la juu, alafu tabaka linalofuata lilikuwa la Wahindi, Waarabu, alafu wanakuja watawala, alafu ndio wanakuja watu wa kawaida, subjects. Na watawala walianza kuingizwa katika bunge mapema, hawa kina Fundikira, kina Makwaya, kina nani walikuwa wanaanza kuingizwa katika kurepresent, kwa sababu ile utawala wao ulikuwa utawala wa indirect rule. Kwa hiyo walipewa heshima kidogo zaidi ya wananchi wa kawaida kama watawala. Lakini Nyerere yeye kwa kutaka kuharakisha na uharakishwa huu wa kupewa uhuru, japokuwa uhuru ulikuwa umepangiwa tupate sijui mwaka 75 sijui mwaka gani huko, kwa sababu sasa Waingereza walikuwa washachoka kusimamia kitu ambacho kilikuwa kiwapi faida. Tanganyika ilikuwa ni hasara kwa Waingereza kwa sababu hawakuipangia kuja kuitawala. Kwa hiyo idea ikawa ni kwamba tunapokwenda katika bunge, wazungu wapate kura sawa na Wahindi wapate kura sawa na Waafrika. Sasa kule ndani katika TANU wakasema hiyo haiwezekani, demokrasia ya namna gani hiyo? Ndio hiki kitu kinaitwa utatu, tripartite, mwaka 1958, na kilifanyika kikao hicho Tabora katika jengo sasa hivi linaitwa Student Center. Ni jengo ambalo liko chini ya Katoliki. Katoliki ndio walitengeneza. Alilia Nyerere mle kwa sababu waligoma kabisa, mpaka akapata upenyo wa kuweza kuwakonvinsi wajumbe kutoka Tanga na sehemu zingine za wale wenye makabila ya madogo madogo. Na ndio maana kukaja kwamba sasa haya tunataka tufanye hivi jamani, hiki kitu tukikubali tu, lakini tunapokuwa tukishapata uhuru tutakirekebisha. Kwa sasa hivi demokrasia wanaposema namna hii bwana, tukipata Tanganyika ni nchi ya kwanza kupata uhuru wa haraka kuliko nchi nyingine yote Afrika. Miaka 5, within 5 years tukapewa uhuru. Kwa sababu kwanza sisi tulikuwa mwiba kwa Waingereza. Walivyoona tunalalamika lalamika na tunapenda usawa, tunataka hivi, tunataka, wakaona hebu wapeni hao. Kwa hiyo lakini katika hicho Nyerere alikilazimisha, alikipenyeza. Ushauri huu aliupata wapi? Ndipo alipoanza kujua lazima ajenge coalition ya watu wanaotoka katika makundi madogo madogo. Hivyo nimetoa mfano mmoja wa tripartite. Lakini kuna swali lingine ambalo linarukwa, halizungumzwi. Baada ya kuwa tulipata uhuru, Nyerere akajiweka pembeni, akatengeneza hizo katiba kama alivyoelezea kaka Tundu Lissu hapo, na mikakati yake ni kuwa Kaisari wa sawasawa. Kwa hiyo katika mwiba mkubwa ambao taasisi ya Katoliki ilikuwa inawasumbua ilikuwa ni taasisi za watemi. Kwa hiyo hiyo ilibidi iondolewe haraka sana, kama alivyoelezea kaka Tundu Lissu katika hayo maandishi alikuwa akizungumza. Sitaki kwenda mbali. Hilo lilikuwa ni tatizo kubwa sana katika matatizo yaliyofanyika, lakini kina Fundikira na kina Mariale walikuwa bado vijana, wakaangalia kwa njia moja au nyingine, tukikubali hii tutamshinda tu, lakini walikuwa wajui wanadili na taasisi kubwa kiasi gani. Hawa kina Mariale walikuwa ni Protestants, ni pembeni ya Katoliki. Waislamu walikuwa ni mwiba mwingine wa Katoliki. Kwa hiyo Katoliki amekuwa anatoa instruction kumsaidia Nyerere kuelewa, kwa sababu kama nilivyoelezea, Roman Katoliki ni mshauri mkubwa wa hizi serikali zote unazoziona za dunia hii inavyoendeshwa. Hata hiyo program ya ignorantization ninayoizungumzia, hiyo cultural production of ignorance, wako involved. Wao ndio watu wanaojua kumwelimisha mtu na kumtoa elimu na kumpa elimu wanayotaka kwa wakati wanaotaka. Kwa hiyo kama mnataka kuelewa power ya Julius Kambarage Nyerere imetokea katika taasisi hii, na taasisi hii haijionyeshi kama zinavyojionyesha taasisi zingine zinapiga piga kelele. Wenyewe hawapigi kelele kabisa, wametengeneza taasisi hizi, na ndio maana idea nyingine ilikuwa ni kwamba lazima kuwe kuna chama kimoja, lakini tulikwenda tunachechemea na chama kimoja huku Tanganyika, lakini tulipoungana na Zanzibar ikawa tena kuna vyama viwili. Lazima kuondoa mamlaka yote yaje mahali pamoja, ndiyo ikatengenezwa Chama cha Mapinduzi. Kinahusiana nini na Tanganyika mapinduzi? Jibu lake hakuna. Lakini mawazo haya yote yanatoka katika taasisi hiyo moja. Watu wengi wanaogopa kuzungumzia hiki kitu, hata mimi mwenyewe nimekuja kuzungumzia, nimeshakuwa mtu mzima kama unavyoniona hivi, nina vitu vingi vya kusema, nilikuwa siruhusiwi kusema mpaka leo. Babu yangu mimi nilitakiwa niwe mwanasheria. Babu yangu alikuwa mwanasheria wa asili. Aliponiona tabia zangu na usemaji na udadisi na kuuliza, akasema wewe hufai kuwa mwanasheria, watakuua. Hii tu ni historia ya upande wangu, nikuonyeshe jinsi wale wazee walivyokuwa wameelewa. Akasema watakuua. Mimi bado mdogo, tunafuata amri za wazee. Basi mimi nikajua hicho sio kitu changu mimi. Lakini mjomba wangu mmoja alipata bahati kuwa hakimu. Mahakimu wa zamani walikuwa hawana degree, amesoma sijui Mzumbe sijui wapi mpaka amefika amekuwa magistrate. Mimi nimeshaondoka nyumbani kujikumbusha tu kauli za wazee. Nipo huku Australia muda mrefu, basi naongea na mjomba wangu amesha staafu. Namuuliza mambo ya nyumbani, ananieleza. Babu yangu alikuwa bado hajafariki babu yangu. Akawa ananieleza mambo mengi tu yaliyotokea, mabadiliko yaliyotokea huko kwenye mahakama, na sasa hivi huwezi tena kuwa hakimu au nani kama hauna degree na vitu vingine kama hivi. Basi nikamwambia mjomba, mimi siwezi kusoma, nilitaka nisome sheria, lakini babu aliniambia hivi. Akasema ni kweli kabisa anavyosema. Basi baada ya muda fulani nikaletewa mimi taarifa, yule mjomba wangu ambaye alikuwa hakimu amepigwa risasi ndani ya treni, anatoka Mwanza kwenda Tabora. Walikuja watu hao wanaozungumzwa hao, aliingia akaeleza kwamba watu wote lala chini. Yule mjomba wangu kazungukwa na watoto wake, akapigwa risasi kwenye treni, na mpaka leo haijulikani aliyempiga risasi ni nani. Babu yangu akaniambia, unaona.
alikuwa na familia yake, anaendesha mambo yake. Na watoto wake wengi ilibidi waje kukaa Zanzibar huko, kwa sababu sisi wengi tuliponywa, tulitoreshwa mapema tusihusike kwenye mambo ya siasa. Haya mambo mimi nimekuja kuwa mtu mzima sasa, nimejipa ruksa kuendelea kuwashirikisha watu waelewe, na ndio maana nikaingia kwenye ku understand kwa nini kuna ujinga duniani. Ndio nikakutana na taarifa hizi zote ambazo zinatokana na jinsi watu wanavyojingaishwa, naita ignorization. Ni kitu kikubwa sana, mnatakiwa mkielewe hiki kitu kwamba mnapokuwa mnaenda darasani, shuleni, mnapeleka watoto zenu sijui kwenye shule za boarding, sijui wapi, huku kote system hiyo imetoka Rome. Yaani muelewe, ndio maana kuna msemo unasema, Mrumi anasema nipe mtoto wako akiwa na umri fulani, atakaporudi atakuwa alivyo ulivyotaka. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingi tu vipo tunaweza tukaendelea kuongea hapa. Kitu kingine nafikiri ambacho tulikikosa kabisa ni katika ule mwaka nafikiri 1995, ni 95 ndio ilikuwa demokrasia ya kwanza, lakini kabla 92 nafikiri ndio walianza mambo ya harakati hizi, na zilimhusisha mzee Fundikira pia kwamba demokrasia tunarudisha vyama vingi na nini na nini, wakafanya hashi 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 hashi, tufanye haraka haraka nini, lakini kuna kitu hakikuangaliwa. Kitu hiki ni kwamba chama cha CCM kama chama hiki, nani mdau au mwenye hisa katika chama hiki? Watanganyika wote na Wazanzibari wana hisa kwenye chama hiki, kwa sababu mali ilipofishwa TANU, ambayo ilikuwa ndoa ya TANU na Afro Shirazi, vyama hivi vilivyofishwa na vyama hivi vilikuwa ni vyama vya taifa, na pesa zote au mali zote zilizokuwa ndani ya hivi vyama zilikuwa zinatoka moja kwa moja katika kodi ya wananchi wa Tanganyika na Zanzibar. Na kilipobadilishwa, vilivyobadilishwa baada ya ndoa hiyo, ikazaliwa kwamba imetoka CCM. CCM mpaka leo hakuna mpaka kati ya serikali na CCM na mali zake. Mimi kwa fikra zangu za kijinga nilikuwa naamini kama kweli tungekuwa tuna nia ya kutaka kujipa uhuru wa kweli na kuanzisha demokrasia tena ya kweli, CCM ilikuwa imefikia mwisho wake, ilitakiwa iwe insolvent, na kwamba mimi kama mwanafunzi wa kibiashara nafahamu biashara inapokuwa imefika mwisho hukusanywa na mali zote zikarudishwa katika hisa zinazotakiwa ziende ili tuanze upya. Sasa swala la kwamba CCM tutabaki CCM na mali zote za wananchi zinabaki CCM, halafu kikatolewa vipande kugawiwa kwamba tuanzishe vyama vingi, hilo ambalo lilikuwa ni kosa lingine kubwa. Ilitakiwa vyama vyote vianze upya. Hata hii CCM yenyewe ilitakiwa ifishwe, lakini siku moja nimeshawahi kusema hiki kitu nikaambiwa, mbona Kenya vile vile nani waliendelea na KANU, mbona sijui nchi nyingine. Kwani sisi Kenya au kwani sisi Waganda au kwani sisi wa Nigeria? Sisi ni Watanganyika, tunajua vitu, lakini tunapumbazwa kwa sababu ya kukimbizwa kimbizwa katika kuwekwa katika kutiwa na njaa, kukaa katika mazingira ya kuwa na ukame wa kila kitu. Kwa hiyo vitu vyote tunavyoambiwa, kwa mfano hapa tunazungumzia uhuru hapa, lakini tukipewa tufanye wenyewe, tutakimbia kimbia haraka haraka, tutaharibu tena. Kwamba sisi tulitakiwa kusema kweli, chama cha CCM kirudishe mali zote serikalini, tuanze upya. Ehe, na tuanze upya kwa mimi ungeniuliza njia hiyo tungepita vipi? Tulitakiwa tuanzie vyama viwili tu vikubwa na vingetokana na mleme, kwa sababu watu waliotoka katika CCM, sisi wote tumepita, sisi tulipelekwa JKT, tulikuwa tunalazimishwa tupewe kadi ya CCM, lazima upewe, ulikuwa uombwi, lazima upewe. Yaani siku ya karibu mnataka kuondoka, Fundikira, kadi yako hii hapa. Si wengine tulizikimbia hizo kadi. Kwa hiyo ilitakiwa kusema kweli vyama viweko viwili, alafu vikitokea vyama vingine vidogo vidogo ni baadaye. Na ndio ukiziangalia demokrasia za nchi za huku zote ziko namna hiyo. Kuna vyama, haiwezekani iwe soko la siasa.
Kila mtu anayemsimamia sokwe achaanzishe chama chake, huyu sio anayefanya, alafu tukazuiliwa tusiwe na independent, ambayo ni kitu kingine, ni ukosefu wa uhuru tunaotaka tuwe nao. Kwa nini mtu lazima uwe mwanachama wa chama fulani? Na haya mambo ya uchama yanaletwa katika mambo hayo kwamba kwanza kuna udaraja wa kidini, kuna udaraja wa kisiasa, kuna udaraja wa kiuchumi, kuna udaraja wa kijamii, kuna vitu vingi. Lakini nataka nirudi kabla sijaondoka nimalizie. Sikutaja kitu kimoja wakati taasisi za kitemi zilipofishwa. Kama kweli tulikuwa tuna nia ya kutaka kuendelea vizuri, ilitakiwa tuorodheshe historia yetu vizuri kabla hatujafunga taasisi zile. Lakini taasisi zile ziliuawa, hazikufa kifo cha kawaida. Kwa hiyo mtu anapouawa hunyang'anywa na mali zake na kila kitu. Hivi ni vitu vizazi vya sasa hivi vinatakiwa vijue, ili tusije tukarudia makosa kama haya tena. Asanteni sana. Mimi naitwa Fundikira, nimefikia tamati. Nafikiri nimesaidia kumjibu kaka Bonito na dada Aisha.